Kwa jina naitwa Hadhara Charles Mjeja aka Ronaldo wa Tanzania.
Labda Ronaldo wa Tanzania, tungependa kufahamu ni vipi unaweza kuchezea mpira aliyakuwa ukiwa ni mwanamke, na tunafahamu wapo wanawake wanaocheza soka na wanaochezea mpira kiasi hicho, lakini si wengi sana hasa kwa nchi yetu Tanzania.
Kwa kweli mimi naomba kwanza nimshukuru Mungu kwa kipaji changu. Nilianza tangu nikiwa mtoto. Kwa kweli nilikuwa navutiwa sana na kazi hii na mpaka sasa kufikia kujulikana nchi mbalimbali. Kwa kweli nashukuru sana vyombo vya habari na wote waliojitolea kunipa sapoti, nawashukuru kwa kunitangaza.
Moja kati ya vitu ambavyo vinawashangaza ama watu wengi wanajiuliza ni kuhusu mpira unaotumia. Wanasema mbona kila siku wanaona mpira huo huo? Je, ukipewa mpira mwingine unaweza kuuchezea vipi hapo?
Mimi niliwaambia Watanzania, mimi kazi yangu haichagui mpira, ili mradi huo umejaa tu. Yaani wanachoniuzi kuniambia kuwa natumia dawa. Wanabandua mpira wangu wanasema una dawa. Huu mpira hauna dawa jamani, ni kipaji. Na nina uwezo wa kuchezea mpira kupiga danadana za kichwa nikiwa nimekaa chini 5800. Ndio mwisho wangu, nakuwa nimechoka napumzika. Lakini baadhi ya wadau wanaamini kuwa natumia dawa. Naomba hiyo imani waiache kabisa.
Na mazoezi yako waga unachukulia wapi?
Mimi kiukweli mazoezi yangu sifanyi mara kwa mara. Yaani pale ninapojisikia leo nataka mazoezi ndio nafanya, lakini hii talenti yangu iko kwenye damu.
Je, una familia na unaweza kuimudu vipi?
Mimi ni mama wa watoto wawili, Fei pamoja na Hudu, ambao wananitegemea na mama na wadogo zangu. Kwa kweli ninachokipata ndio kama hicho tunagawana.
Moja kati ya kitu cha hivi karibuni ni umetrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kukutaja na kukupongeza. Labda pengine hii unaizungumziaje?
Mimi upande wangu naomba kwanza nimshukuru Rais wa Marekani Donald Trump kwa fursa aliyojitolea kukubali kipaji changu. Kwa kweli nimefarijika sana na kujiona na mimi nina thamani kama wengine wenye vipaji, na itakuwa mfano kwa marais wengine wawe wanasapoti michezo. Mimi nataka niwaambie wanawake wenzangu, mazoezi hayachagui jinsia. Yaani unavyoonekana mtaani huwezi jua nini kitatokea baadaye. Kama mimi nilikata tamaa kabisa. Nilikuwa mitaani naonyesha show, baadhi ya wanawake wananidharau na kuniona nimechafuka. Kwa kweli namshukuru Mungu, sikukata tamaa, nazidi kusonga mbele mpaka sasa unaponiona. Mimi ushauri wangu tu baadhi ya wanawake waingie kwenye michezo. Mchezo ni ajira.